Dozen Selection.
Yo, tunafahamu kwamba Tanzania wasanii wengi sana wamekuwa wakilalamikia swala la wasanii kushiriki kwenye masuala ya kishirikina. Umeona bana? Hasa vitu vingi sana vimetokea, vitu vingi sana vimeendelea. Fahamu kwamba siku ya leo tumekutana na post ambayo ikimhusu msanii anaitwa Ten Balls ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava, mara nyingi pia anakuwa akipatikana maeneo ya Kenya. Post yake ikimuonesha mshikaji akiwa na deal na vitu fulani hivi kama vya kishirikina, akiwa na mganga, alafu pembeni kuna picha za Diamond, Harmonize, AliKiba, vitu kama hizo. Watu wamekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na video hiyo ambayo ikimuonesha mshikaji kama akimwagiwa damu hivi za kuku, kama ambavyo unaweza ukaiangalia hapo kupitia Dozen Selection. Mimi nikasema sio kesi, kwa nini nisimtafute Ten Balls? Nimeingia mtaani na msaka mshikaji, niko maeneo haya panaitwa kwa Mama Salma huko I think, yeah. Kutana na washikaji hapo, ngoja tujaribu kuuliza tuweze kujua labda tunaweza tukampata wapi bwana Ten Balls, kuweza kujua ni namna gani ambavyo yeye alifikiria kuweza kufanya kitu kama kile. Mimi ni Toda Boy, hapa ni Dozen Selection. Kama hauja subscribe kupitia YouTube channel yetu, ingia pale search Dozen Selection kwa ajili ya kupata mchongo huu hapa. Nimekutana na washikaji hapa. My brother, mambo vipi?
Salama kwema?
Eh bwana kwema, naona harakati zinaendelea.
Kama kawaida mama.
Eh bwana bro, mambo vipi?
Shwari, nakuoje kaka?
Kama kawa kabisa.
Shwari, karibu.
Bana Fresh, tumekutana na story moja hivi kuhusiana na issue ya msanii anaitwa Ten Balls. Sasa katika kuelekezwa elekezwa hivi nikaambiwa huu ndo mtaa wake, mshikaji anapatikana hapa. Ni kweli?
Da, huyu jamaa bwana, kusema kweli kweli tunamuona, ila muangalie nyumba hizi hapa. Ila tunamuona sana, pita sana hii barabara.
Lakini nyinyi swala la wasanii kushiriki kwenye masuala ya kishirikina nyinyi unaweza kuwa unazungumziaje?
Da, bwana, hivyo vitu tunavisikia kweli na tunaingia tunaonaona kweli kwenye majumba majumba huko tunasikia. Yaani kwa kifupi hiyo kitu kipo.
Wewe ushawahi kushuhudia kabisa msanii hivi ana deal na masuala ya kishirikina?
Da, mimi sijashuhudia, ila kuna mwanangu mmoja na urafiki nao wa watu walishasema kuna sehemu moja walishaendaga Kigamboni huko, mshikaji alikuwa na force nini, si unajua ajulikane kwenye game, lakini imekula kwake.
Sasa msanii ukisikia kama msanii kama Ten Balls ambaye anataka kuwaroga au kufanya kitu hivi ambacho kinahusiana na wasanii wenzie kama kina AliKiba, Diamond na Harmonize, wewe unaweza ukazungumziaje?
Da, mimi nasema wanayumba. Ujue mziki kama mkubwa uko vipi ujue? Mziki kama wanavyosema wenyewe kipaji. Sasa kama kipaji tena ukienda kuingiza na masuala hayo hapo inakuwa kitu miaisho. Mpira kila siku tunaona watu wasema kuloga ingekuwa Sumbawanga huko wala vilabu vikubwa ligi kuu. Ndio maana yake hata wasanii ingekuwa hivyo. Kwa kifupi ni kipaji, toa kazi nzuri, raia waelewa, vitu hewani tu.
Bro, wewe umefurahia hii swala ile la msanii kuanza kushiriki masuala ya kishirikina na nini?
Amna, amna.
Unakuta mtu anachinjiwa kuku alafu anamwagiwa damu na nini, alafu anataja majina ya wasanii wenzake pale kina Harmonize, Diamond, AliKiba.
Amna, ya sababu ile vile ndio hivyo hivyo sasa, sio sana jafuria kivile.
Kwa hiyo mmeniambia njia hii hapa.
Yao.
Huyu mwenyewe katikati tu.
Anachomokaga sana nyumba hii hapa. Hebu muangalie hapo gorofani hapo. Katika hizi nyumba kati ya inayofuata hiyo na hilo gorofa.
Haina noma. Eh bwana, hii safari mpaka tumpate Ten Balls leo. Mimi niko hapa mtaa huu hapa. Huko niko Mama Salma huko. Namtafuta Ten Balls kwa ajili ya kujibu hizi tuhuma ambazo zinaendelea kuhusiana na yeye kushiriki masuala ya kishirikina. Namuonekana akimwagiwa damu ya kuku, alafu pembeni yake hivi kuna picha nyingi sana za wasanii wa kibongo. Tunamwona Harmonize, Diamond pamoja na AliKiba. Kuna nini ambacho kinaendelea? Kana Dozen Selection kwa ajili ya kupata hizi update. Twenzetu. Tulichokifanya leo Dozen Selection ni kumtafuta Ten Balls kwa namna yoyote ile, kwa sababu stories zimekuwa nyingi sana kuhusiana na yeye kushiriki kwenye masuala ya kishirikina. Unafahamu bwana, eh? Mshikaji anafanyaga muziki, anaendaga Kenya, anakuaga na bongo na pia anafanyaga vitu vingi sana, lakini tukaona kile ambacho kinaendelea, ngoja tumtafute. Mmoja kati ya washikaji ambao walinielekeza pale wameniambia maeneo haya ndio mshikaji anaweza kawa anapatikana. Huenda ikawa yuko hapa. Njoo tuone kitu ambacho kinaendelea humu ndani kwa Ten Balls. Kama namuona hivi. Dozen Selection tuko hapa kwa ajili ya kukuletea update ya kile ambacho kinaendelea nyumbani kwa Ten Balls ambapo panasemekana ndio hapa. Umeona bana eh? Tuko hapa na washikaji na nini na waona pale. Huyu ni Ten Balls. Ten Balls. Oye wazee, ni aje? Misha vipi?
Bwana poa mwanangu.
Kama kawa.
Kama kaa mwanangu ishi.
Baba Ten Balls. Ni aje?
Poa mazee.
Misha vipi?
Hiyo nini mazee?
Kumbe uko Tanzania?
Yeah, unatakaje?
Tumeona kile ambacho kinaendelea kupitia kwenye mitandao.
Sasa oya, maswala gani na kamera hizi?
Eh?
Vipi sasa?
Watanzania wanataka kujua kile ambacho umekipost.
Kujua nini bana? Mbona unakam hapa bila hata, mbona unakam, oya, naomba kofi yangu, naomba kofi. Mbona unakam hapa bila hata maadiano yoyote bro?
Umepost video kama unafanyiwa vitu vya kishirikina, kuna Harmonize, kuna Diamond.
Bro. Hamna Harmonize nini bwana? Harmonize Diamond wamefanyaje bwana?
Unaonekana kama unashiriki mambo ya kishirikina.
Ushirikina wa nani bana? Wapi?
Yaani kama unawaroga, kama unawaroga, kama unawaroga.
Wewe umeona wapi? Wewe umeona wapi? Wewe umeona wapi? Nawaroga mimi naroga.
Eh.
Oya, afu zima hiyo kitu, zima hiyo kitu bro.
Mbona sikia Tenball, taratibu taratibu taratibu.
Bro, kausha.
Taratibu taratibu. Huyo arekodi.
Oya, oya, oya. Sikiza, wewe umeona wapi kwanza huyo Diamond, huyo AliKiba, huyo Harmonize umeona wapi?
Tenball, Tenball. Kwenye mitandao. Kwenye mitandao kwa nini unatumia picha zao kama unawafanyia vitu vya kishirikina?
Sasa wewe uliona analogwa mtu pale?
Damu za kuku.
Sikiza mwanangu, alafu ujue mimi nakuheshimu bro. Dabo nakuheshimu. Huwezi kuja sehemu nimechill, nimetulia na washikaji, alafu unakuja na oya, toa hiyo kitu bwana bro. Alafu unakuja unanivamia vipi bro?
Tenball, unajua mpaka nimefika hapo, unajua nimetoka mbali sana.
Hamna bwana, hamna bwana.
Kwa nini? Kwa nini? Unataka tuelezee Watanzania wanataka kufahamu.
Daboy, kama unataka interview nitafute baadaye bro, sio sahihi. Mimi niko kinyumbani sahihi. Siko kushuti video wala kushuti nini bro. Oya, funga hiyo kitu bwana. Oya, ambia watu watoke bwana. Mambo gani bwana?
Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini imekuwa hivyo? Unaweza picha za Diamond kwa sababu katoa EP au
Imekuwa hivyo gani? Diamond kafanyaje? Diamond yuko na FOA yake, achana naye mzee. Nani kamloga? Nani kamloga? Wewe umesikia kumloga mtu?
Nenda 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 nenda.
sasa imekuwaje? Yaani imekuwaje mpaka
Sijapenda hiyo kitu mzee, sijapenda mzee, na nitakumind. Mimi sijaroga mtu bro.
imekuwaje bwana Ten Balls, imekuwaje?
Subiri kwanza, subiri kwanza. Imekuwaje kwaje vipi unasema nini?
Yaani kwa nini ushirikina unaingia kwenye game?
Nani kakwambia ushirikina?
Unashindwa kufanya mziki mzuri?
Nani kakwambia ushirikina bro? Eh? Wewe kama unataka exclusive niambie, lakini sio masuala ya kuja na kamera mpaka au nimechili. We ishia leo umekuja vibaya mzee. Peleka mambo yako huko mzee. Ishia mzee. Oya, watoke hawa mzee. Watoke waende huko.
Ni kama nani?
Producer wake.
Producer, tunafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuna video ambayo inamuonesha Ten Balls akiwa yuko kama na mganga hivi, afu kuna picha za wasanii kama anafanya ushirikina. Imekuwaje?
Nadhani hizo picha nadhani anaweza kujibu kila kitu yeye mwenyewe. Umeona, kwa sababu mimi mwenyewe niko kwenye timu yake, lakini kama hiyo picha nimeona imetoka sijui jana sijui leo sijui, sijaifuatilia sana, lakini nadhani ana majibu yote ya kuelezea hicho kitu, yeye alikuwa anafanya kitu gani pale. Yeah.
Ile ilikuwa ni Kenya au Tanzania?
Hiyo ilikuwa ni Kenya ile.
Na ana muda gani tangu amerejea?
Nadhani amerudi kama na siku mbili hivi.
Ni kweli unaamini kwamba ushirikina unaweza kusaidia mziki wake kwenda kupush, sio yeye kufanya mziki mzuri?
Yeye ana miziki mizuri, sidhani kama hicho kitu ni true. Kila kitu anaweza kujibu yeye mwenyewe.
Unafikiri kwa nini kulikuwa na picha pale ya Diamond, picha ya Harmonize, AliKiba, kwa nini zilikuwepo pale?
Yeye mwenyewe anaweza kujibu hicho kitu. Kwa sababu mimi yani sidhani kwamba yeye atakuwa ameroga au kwa sababu yeye ana vitu kibao, ana projects nzuri tu za international. Sidhani kama yeye itakuwa kwamba yeye ni part yeye kufanya kwamba kuroga ni muziki wake utanuke zaidi, sidhani hicho kitu.
Na damu ya kuku mzee wangu.
Inaweza kama matambiko, si unajua hivi vitu hivyo, lakini sio kumroga mtu kwa sababu yeye mwenyewe ana package nzuri tu. Yeah, ana muziki mzuri. Yeah.
Bwana, kama ulikuwa ufahamu, Ten Balls amefanya kazi na Baba Levo. Bonge moja la ngoma, ana tracks nyingi sana ambazo ziko pia kwenye YouTube channel yake. Leo tumefanya hii kitu kwa ajili ya kuja hapa kuweza kupata informations ama taarifa zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Video ambayo inamuonesha yeye akiwa na mganga, inasemekana kama ni mganga, alafu kama kuna kuku hivi anamwagiwa damu, kuna picha za wasanii pale kina Harmonize, AliKiba, Diamond, alafu kama zinamwagiwa damu hivi. Kukawa na maswali mengi sana watu wakawa wanajiuliza kuhusiana na hiyo mchongo. Nini ambacho kinaendelea kati ya Ten Balls na wasanii hao kutokea Tanzania? Mimi kama Daboy nikasema sio case, ngoja nitafute kuweza kujua undani wa hii story na nini ambacho kinaendelea. Kilichotokea ndio hicho ambacho umekiona, nimepigiwa lock nene hapa ya mlango, nashindwa hata kuingia ndani. Lakini huyo ambaye nimepiga naye story anaitwa producer ambaye anafanya kazi na Ten Balls. Niko maeneo haya, kwa ajili ya kukuletea hizi exclusive kabisa ndani ya Dozen Selection. Kama hauja subscribe, ingia YouTube yetu ya Dozen Selection, subscribe, alafu unaweka pale notification inakuwa on kwa ajili ya kupata informations zaidi. Naitwa Daboy, unaweza kanicheck kupitia Instagram kama daboy_official. Niko na SSB